Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kufuatia mauaji ya polisi watano Marekani, Rais Obama aagiza bendera zipeperushwe nusu mlingoti kama ishara ya kuonyesha heshima kwa polisi hao. Mageuzi mazito, Tanzania na Gambia zaamua kupiga marufuku ndoa za utotoni zikiaminika kuwanyima nafasi za elimu na ajira. Maswali yazidi kuibuka Kenya kuhusu mauaji ya kiholela yanayofanywa na polisi bila kutatuliwa. Ni kufuatia mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake na dereva. Na katika habari za michezo usiku huu, furaha ya Ufaransa. Baada ya kuibwaga Ujerumani, sasa ni kukabiliana na Ronaldo tu, na Ureno haina historia nzuri dhidi ya wenyeji. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Afisa mkuu wa polisi katika mji wa Marekani wa Dallas amesema mshukiwa mkuu katika mauaji ya maafisa watano wa polisi amewaelezea kwamba alitamani kuwaua watu weupe, hasa maafisa wa polisi weupe. David Brown alielezea kwamba mshukiwa alichukizwa na mauaji ya watu weusi mikononi mwa polisi. Michael Johnson mwenye umri wa miaka 25 alizungumza na wapatanishi kabla ya polisi hatimaye kukilipua kifaa fulani ambacho kilisababisha kifo chake. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Mamia ya watu wakitoroka na kujaribu kujificha baada ya mlio wa risasi. Polisi wanafika, mahali penyewe pakifanana na eneo la vita. Wanahisi kuna zaidi ya watu wawili wenye bunduki za hali ya juu. Huyu inaelekea ni mmoja wao akiwa na bunduki aina ya rifle, picha ikipigwa na mtu aliyekuwa hapo. Inaelekea anaangazia anachokifanya akiwafiatulia risasi polisi. Kwa haraka washukiwa wawili walikamatwa na polisi baada ya kufukuzana hapa. Mmoja alionekana akirusha begi ndani ya gari kabla ya kuondoka kwa kasi. Lakini mambo hayakuwa yamekwisha. Hali ya kufiatuliana risasi iliendelea huku polisi wakijaribu kuwasukuma watu nyuma. Kwa muda hakuna aliyemshinda mwenzake mahali hapa pa kuegesha magari, ambapo mtu aliyekuwa na bunduki alipambana na polisi. Usiku kucha maafisa wa serikali walitoa taarifa kwa mji huu ulioshtushwa kwa mashambulio hayo. Begi moja lilipatikana, lakini inaelekea hakuna mabomu yaliyolipuliwa. Usiku mbaya mno kwa mauaji ya kikatili dhidi ya polisi wa Dallas.
I ask everybody to focus on one thing.
Ninawataka wote kuangazia jambo moja hivi sasa, nalo ni maafisa wa polisi wa Dallas, familia zao, marehemu na wale walio hospitalini wakipigania uhai wao.
Those are in the hospital fighting for their lives.
Jioni ilianza kwa maandamano ya amani kupinga matukio ya polisi kutumia nguvu kufuatia matukio kadha Marekani ambayo yameishia kwa vifo vya watu weusi. Rais Obama amesema hakuna jambo lolote ambalo linaweza kuhalalisha mauaji haya ya Dallas.
Today is a wrenching reminder of the sacrifices that they make for us.
Leo hafla tunakumbushwa wanavyojitolea kwa sababu yetu sisi.
We also know that when people are armed with powerful weapons, unfortunately, it makes attacks like these more deadly and more tragic.
Tunafahamu pia watu wanavyojihami kwa silaha kali. Cha kusikitisha ni kwamba matokeo haya yanakuwa hatari zaidi na ya kuhuzunisha zaidi. Siku za usoni itatubidi kuufikiria ukweli huo pia.
And in the days ahead, we're going to have to consider those realities as well.
Maafisa watano wameuawa na wengine sita kujeruhiwa, na kwa mara nyingine tena Wamarekani wameachwa wakiwaza ikiwa tatizo hili la mauaji kwa bunduki litapata suluhu. Alex Mureithi, BBC.
Kwa sasa basi tunajiunga kwa njia ya Skype na mkazi wa Dallas Everest Mwakasula kupata maelezo zaidi kuhusu yanayojiri huko. Everest, kwa uzoefu wako kama mkazi wa Dallas, unaelezeaje haya matukio ya mauaji na uhasama kati ya polisi na raia weusi wa Marekani?
Haya mauaji tegemeo yatatokea kwa sababu watu wana hasira sana, unaona, especially watu weusi wana hasira sana na hivi vitendo, kwa sababu yametokea kipindi cha nyuma, polisi wakifanya mauaji kama haya kuwa watu weusi wanapelekwa mahakamani, matokeo yake hayawafurahishi wakazi wengi, especially watu weusi. Kwa hiyo kitendo kama hichi kwa mimi binafsi nilitegemea, sikutegemea hapa Dallas kwa sababu hapa hatuna vitu kama hivyo sana. Nilitegemea kama miji iliyotokea kama huko Louisiana, New York City. Kwa hapa kwa kweli imeshangaza sana.
unaona, lakini ni kitu ambacho kilitegemewa kinaweza kikatokea, unaona.
Kwa hali ilivyo sasa, we mwenyewe unajihisi uko salama huko Dallas?
Kwa mtu kama mimi najihisi niko salama kwa sababu hili ni tatizo kati ya wenyewe wapo Wamarekani weusi na wazungu. Unaona, kwa sisi wageni watu weusi sio tatizo sana, na kama mnajua historia yetu kwa sisi wa Tanzania na Afrika tunaheshimu sana polisi. Unaona, kwa hiyo ninaposimamishwa na polisi mimi naweza kubehave vizuri, ataniuliza nitampa, lakini kwa hao wenzetu hao hapa weusi, kila wanaposimamishwa na hawa polisi, especially polisi awe mzungu, wanahisi kama ni ubaguzi. Na nafikiri kama mlisikia jana Obama alizungumza, mtu mweusi anasimamishwa, anaweza kusimamishwa mara tatu zaidi ya mzungu. Polisi akimwona mzungu anamwacha, lakini anapomuona mtu mweusi atatafuta sababu yoyote ya kuweza kusimamisha. Kwa hiyo na watu weusi, go ahead, go ahead.
Unadhani hali hii itaishia wapi? Kuna dalili zozote labda kimtazamo kutakuwa na mabadiliko kati ya hao polisi na watu weusi?
No, sidhani kama itaisha. Hivi vitu vipo na vitaendelea kuwepo, na mkumbuke kwamba hivi vitu kama hii hapa mnavyoviona ni asilimia ndogo sana, kwa sababu ya hii mitandao mipya watu wanakamata kwenye video, lakini mkumbuke zaidi ya asilimia 90 havionekani kwenye TV au havikamatwi na hizi simu. Kwa hiyo haya ni matatizo yapo na yataendelea kuwepo. Unaona, mpaka hawa watu sijui lini, mpaka waonyeshe upendo wao kwa wao, ndio hivi vitu vitaisha. Lakini ukisema eti yeah, ukisema si huyu hao wanaonewa hawataonewa, hamna atakayekubali kunani kubow down.
Shukran.
Kwa hiyo ili tatizo litaendelea kuwepo.
Shukran sana. Shukran sana. Huyo ni Everest Mwakasula, mkazi wa Dallas nchini Marekani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanajeshi watano wameuawa Sudan Kusini katika mapambano ya risasi baina ya wanajeshi watiifu kwa Rais Salva Kiir na wale wa makamu wa rais na kiongozi wa zamani wa wapiganaji Riek Machar. Mapambano hayo katika mji mkuu Juba yalitokea jana usiku na inafikiriwa ni ya mwanzo baina ya pande hizo mbili tangu Riek Machar kurudi Juba mwezi Aprili. Kundi la Islamic State linasema lilifanya shambulio karibu na pahala patakatifu kwa Washia kaskazini ya Baghdad. Watu kama 35 wameuawa. Shambulio hilo limefanywa siku chache tu baada ya watu karibu 300 kuuawa katika shambulio kubwa kabisa kufanywa Baghdad tangu Saddam Hussein kupinduliwa. Kutokana na hayo, waziri mkuu wa Iraq amewatoa kazini maafisa watatu wakuu wa usalama. Kampuni ya urembo ya Ufaransa Dior imemteua mwanamke kuwa mkurugenzi wa ubunifu, mara ya kwanza kwa mwanamke kushika nafasi hiyo katika historia ya Dior ya miaka 70. Maria Grazia Chiuri alikuwa kampuni ya Italiana ya Valentino. Kuna wanawake wachache wanaongoza katika kampuni maarufu za mtindo. Nchi mbili barani Afrika zimefanya maamuzi makubwa ya kupambana na ndoa za utotoni. Mahakama Kuu nchini Tanzania imepitisha uamuzi wa kupiga marufuku ndoa za utotoni na kuipa serikali mwaka mmoja kupitisha sheria inayotaka umri wa kuolewa au kuoa kuwa miaka 18. Tanzania, wasichana walikuwa wanaweza kuolewa kuanzia miaka 14 kwa kibali cha wazazi. Uamuzi wa mahakama Tanzania umekuja saa chache tu baada ya rais wa Gambia Yahya Jammeh kutangaza kuzuia ndoa za utotoni, akitishia kuwafunga vifungo vya muda mrefu watakaovunja sheria. Kwa sheria hiyo itakayoanza kufanya kazi mwezi huu, mtu yoyote atakayemuoa msichana wa chini ya miaka 18 atafungwa jela miaka 20. Tanzania na Gambia zina idadi kubwa ya ndoa za utotoni na wanaharakati wanasema zinawanyima wasichana nafasi za elimu na ajira. Mwandishi wetu Tulanana Bohela ametuandalia taarifa hii.
Huu ni ushindi mkubwa kwa wanaharakati wa Tanzania katika kupigania haki za watoto, na sasa itakuwa rahisi zaidi kuwaokoa wasichana wanaoathirika na utamaduni huu. Uamuzi huu unafuatia bunge kupitisha sheria ya kifungo cha miaka 30 au faini ya dola 2500 kwa mwanaume yoyote atakayebainika kumpa mimba au kumuoa mwanafunzi wa kike. Kazi kubwa sasa ni kuihamasisha jamii ya Tanzania kuitambua na kuitekeleza sheria hii.
Kutoka Dar es Salaam naungana na Rebecca Gyumi, mkurugenzi wa shirika la kiraia la Msichana Initiative, aliyefungua shauri hili mahakamani akiwa studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Rebecca.
Uamuzi huu wa mahakama kuhusu ndoa za utotoni unauelezeaje?
Asante sana. Naweza kusema ni ushindi mkubwa sana kwa wasichana wote wa Tanzania, hasa wasichana wanaoishi vijijini ambao walikuwa ni wahanga wa ndoa hizi za utotoni. Na umekuja kwa wakati muhimu kabisa ambako tunaona dunia nzima, lakini vile vile hata Afrika kuna msukumo mkubwa sana wa kuzidi kuwalinda watoto wa kike na kuwalinda watoto sio tu kutokana na ndoa za utotoni, lakini vile vile na vitendo ambavyo vinawanyima wao haki yao ya elimu na haki ya kujitambua wao kama binadamu.
Lakini Rebecca, kuna mabinti wengine hata watoto wa kiume, maanake imekuwa wasichana na wavulana, labda hawana uwezo wa kwenda wa kupata elimu. Kwa hiyo wanaona angalau basi hata amepata mtu wa kumstiri. Kuna ubaya wote?
Unajua ubaya unakuja kwamba sheria hii ilikuwa inakinzana hata na sheria kwa mfano ya makosa ya adhabu ya Tanzania, Penal Code, ambayo inasema huwezi ukifanya mapenzi na mtoto aliyeko chini ya miaka 18 unakuwa umebaka. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa inatoa mwanya kwa watoto hata kama wako nje ya mfumo wa elimu wanakuwa kama wananyanyasika kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hiyo sheria hii inaleta ulinzi zaidi, sio kwa watoto tu walioko shuleni, lakini vile vile hata kwa watoto ambao wako nje ya mfumo wa elimu nchini Tanzania.
Serikali ya Tanzania imeamriwa kubadili sheria katika kipindi cha mwaka mmoja. Unadhani litafanikiwa?
Nafikiri litafanikiwa kwa sababu tumeshaona sheria ya elimu tayari ilikuwa imeshaweka adhabu kwa mtu yeyote ambaye atampa mimba au atakuwa amemuoa mtoto ambaye yuko shuleni chini ya miaka 18, na nafikiri serikali ilikuwa inaelekea huko, lakini ni kule kujivuta. Kwa hiyo natumaini hii itakuwa ni rai pia kwa wanasiasa, lakini vile vile kupitia kwa mwanasheria mkuu wa Tanzania kuchukua hatua zinazotakiwa za haraka ili kuweza kuweka mazingira mazuri ya kisheria ya kuwalinda watoto, na sio watoto wa kike tu, hata wa kiume, kwa sababu sheria hii kimsingi kilichosemwa leo mahakamani, miaka 18 si kwa watoto wa kike tu, itakuwa ni umri elekezi kwa ajili ya watoto wa kike na watoto wa kiume nchini Tanzania.
Rebecca, kwa kifupi sana, jamii na utamaduni wake kimtazamo kuhusu mtoto wa kike, unadhani huu uamuzi utaitikiwa vipi?
Bado kutoka kuna changamoto hasa katika mikoa kama Shinyanga, Dodoma, Mara ambako kuna tamaduni za muda mrefu sana ambazo zimekuwa zinamuona mtoto wa kike kama ni mtu wa pili, hataki kwenda shuleni. Yani sio mtu ambaye unaweza ukajivunia ukiwa na mtoto wa kike. Na huko ndiko ambako tunatakiwa kwenda sasa baada ya kuwa tumepata hii hukumu na kuendelea na kampeni kubwa zaidi ya kutokomeza hizi tamaduni ambazo zimekuwa zinamnyonya mtoto wa kike, hazimpi nafasi sawa ya kujitambua na kutimiza malengo yake kama mtoto wa kiume.
Shukran. Shukran sana Rebecca Gyumi huyo ambaye ana Msichana Initiative, na kama mnavyomwona ni msichana. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Polisi wa Dallas wanasema mshukiwa mjuzi wa shabaha ambaye aliwapiga risasi na kuwaua polisi watano alikuwa na ghadhabu baada ya mauaji ya hivi karibuni ya watu weusi. Mahakama Kuu nchini Tanzania imetoa uamuzi wa kupiga marufuku ndoa za watoto na ikaagiza serikali kupitisha sheria itakayoweka umri wa chini wa kuoa au kuolewa kuwa miaka 18. Ibada ya wafu kwa wakili aliyeuawa pamoja na mteja wake na dereva wao wa teksi nchini Kenya imefanyika leo. Wanasheria nchini Kenya wamekuwa katika mgomo wiki hii kupinga mauaji hayo wanaosema yalitekelezwa na polisi. Tukio hilo pia limeibua maswali kuhusu kesi nyingi ambazo hazijatatuliwa za watu wasio na hatia kuuawa na polisi katika miaka karibuni. Ferdinand Mont na maelezo zaidi.
Kupigwa risasi macho mbili hakuwa na hapa na kwa kifua pande moja.
Mama huyu alimtuma mwanaye kumwona ndugu yake aliyekuwa amezuiliwa na polisi, lakini hakurudi na hajamwona tena.
Sasa vile tulimpata mochari, tukaenda Kariobangi kusema tunepata mtoto wangu mochari. Sasa wakaanza kutuuliza maswali hivi. Kutoka hapo ninesaenda kwa IPOA, ninesaenda kwa Commission ya Women Rights, lakini sijapata usaidizi juu nikienda huku nikipiga simu wananiambia nigoje watanipigia, hakuna kupiga simu. Mpaka wa sasa natafuta tu na sioni.
Na kuna vifo vingi ambavyo havijatatuliwa katika kitongoji hiki cha Mathare. Wakereketwa wa eneo hili wanasema karibu matukio 60 ya mauaji yameripotiwa mwaka huu.
Vijana wanakuwaga kwa noma ya kumadwa na masanse kwa sababu masanse wanacheki hawa ni macriminals ya na wanawaangusha tu hivyo tu kwa sababu ni wasee wa young, wako hawana majobo, msee labda ako na biashara zake hapa na pale.
Wiki hii mawakili wamefanya maandamano kulaani mauaji ya mwenzao Willy Kimani na wengine wawili, wao pia wakiwaelekezea polisi kidole cha lawama. Kesi hii imezua hamaki miongoni mwa mawakili. Kwa kawaida wao huwawakilisha wanaonyanyaswa na pia wanaonyanyasa, lakini hawakudhani kwamba wao wenyewe wangekuwa waathiriwa wa kile wanachokitaja kama uongozi uliozorota. Siku chache tu baada ya wakili, mteja wake na dereva kutoweka, wakazi wa eneo hili iliyo umbali wa saa 1:30 kwa gari nje ya Nairobi wanasema walipata miili mitatu, moja ikielea majini na nyingine imezuiliwa na miamba. Miili miwili ilikuwa ndani ya magunia. Ripoti ya uchunguzi wa maiti umethibitisha waliteswa vibaya sana. Jamaa huyu ni mmoja wa waliotoa miili mtoni, lakini anasema haikuwa ajabu kwake.
Tumezoea kutoa, sio mara ya kwanza. Mwaka jana tulitoa watatu, wanne. Mwezi wa tano tumetoa mmoja, sasa hawa ni wengine, sasa mwaka huu tumetoa wanne.
Lakini polisi wanasema wakereketwa hawasemi ukweli wote.
Polisi ni familia na ni familia kubwa, na tukiwa familia kubwa tumetoka katika society, na katika society kuna wahalifu, na sasa zile tunaandika hatuwezi jua kama wale wote tunaandika ni watu wazuri ama mwingine abadilike awe mtu mbaya. Kama tunamzuia, tunamsaidia afanye uhalifu, basi unaweza kutulaumu kama idara. Lakini ikiwa mtu amefanya makosa na tunachukua hatua kulingana na sheria, basi ni kitu ya kawaida.
Kufikia sasa polisi wameshindwa kuwapata na kuwafunga jela washukiwa wa vifo vingi. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Uvuvi haramu ni biashara kubwa. Umoja wa Mataifa unakisia uvuvi huo unaiba sawa na dola bilioni 23 kila mwaka kutoka uchumi wa nchi husika. Lakini uvuvi wa magendo ni mkubwa kabisa katika bahari ya Afrika Magharibi. Ni eneo lenye nchi maskini kabisa duniani ambazo hazina miundombinu ya kupambana na wizi huo. Uchunguzi uliofanywa na Greenpeace kwa mwezi mzima wakati wa msukosuko wa Ebola uliona mashua ya uvuvi wa magendo ukizidi. Aisha Yahya anaarifu.
Wavuvi wanateremsha samaki, samaki wanaozidi kupungua na kutia wasiwasi wavuvi wote.
Uvuvi ndio unaotuwezesha kuwapatia elimu watoto wetu, kuwalisha na kuwaangalia, kuwauguza na kila kitu. Kwa hivyo uvuvi haramu unatuathiri sisi wavuvi moja kwa moja. Nini unafikiri ni athari kwa watoto wetu?
Guinea ndiyo nchi pekee katika kanda hii ambayo imepigwa marufuku kuuza samaki wake Ulaya, soko kubwa kabisa duniani. Uvuvi haramu ni mwingi sana, na Umoja wa Ulaya unasema serikali haifanyi juhudi za kutosha kupambana nao. Ulizidi kuwa mwingi wakati wa msukosuko wa Ebola.
Naam, ni kweli kuwa wakati wa janga la Ebola uvuvi magendo ulizidi, kwa sababu wakati huo serikali na wananchi wa Guinea walikuwa wameshughulika na afya ya raia.
Mashua za magendo zinatumia nyavu ambazo zinasomba kila kitu kutoka sakafu ya bahari na hivyo kupunguza sana idadi ya samaki baharini. Uchunguzi uliofanywa na shirika la mazingira Greenpeace kwa mwezi mzima wakati wa msukosuko wa Ebola uliona mashua ya uvuvi ya Uchina kila baada ya siku mbili.
Ninaogopa sana endapo hatupambani na uvuvi haramu, kwa sababu matokeo ya uvuvi haramu ni kuwa samaki watapotea, na ndio sababu serikali imechukua kila fursa kuonyesha iko tayari kupambana na tabia hiyo hadi tunafyeka uvuvi haramu katika kanda hii.
Serikali inasema inajaribu, lakini sio rahisi kwa sababu haina zana za upelelezi. Uvuvi haramu unaumiza sana uchumi ambao tayari ni tete. Haijulikani kama watoto wa Abdullahi zamu yao ikifika nao wataweza kupata riziki yao kutoka bahari hii. Aisha Yahya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo.
Moto mkubwa utawaka Jumapili kwenye dimba la Stade de France wakati Ronaldo atakapokiongoza kikosi chake cha Ureno kupambana na Ufaransa ikiongozwa na mshambuliaji wake hatari Antoine Griezmann. Na ni Griezmann aliyepeleka kilio Ujerumani. Abdul Van Mohammed anaarifu zaidi.
Ilikuwa ni nderemo, vifijo na hoihoi katika mitaa ya jiji la Marseille baada ya wenyeji Ufaransa kugawa dozi kwa mabingwa wa dunia timu ya taifa ya Ujerumani Die Mannschaft. Wakubwa kwa wadogo, ndoto ya ubingwa wa Ulaya sasa yanukia. Mabao mawili kutoka kwa nyota huyu yalikuwa ni tosha kabisa kuizamisha Ujerumani, na hivi ndivyo Les Bleus walivyowasili katika kambi yao ya mazoezi nje kidogo ya jiji la Paris baada ya nusu fainali ya kusisimua. Ufaransa imeizaba Ujerumani kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 58. Kwa upande wao Ujerumani, hali haikuwa nzuri sana kwa mashabiki hawa, matumaini yote yalizama. Kikosi chenyewe kiliondoka kimya kimya, huku kocha Joachim Low akilaumu mfumo wa sasa wa timu 24 na akitoa wito kwa mfumo wa zamani wa timu 16 kurejeshwa. Hata hivyo, kwa wenyeji, kubwa wanalolisubiri hivi sasa ni fainali dhidi ya Ureno, ukizingatia kuwa Ureno haijawahi kuifunga Ufaransa tangu mwaka 1975. Ufaransa watakuwa wanahisi kama wamelishika kombe kwa mkono mmoja. Abdul Van Mohamed, BBC.
Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amekubali kuongeza mkataba wake kusalia Anfield kwa miaka 6 zaidi. Mkataba huu unafikiwa miezi 9 tu tangu alipojiunga na Liverpool akitokea Borussia Dortmund. Msimu uliopita alipeleka Liverpool hadi kwenye fainali ya kombe Europa League. Mkataba wake wa awali ulikuwa ukimalizika mwaka 2018 ukiwa na nafasi ya kuongeza mwaka mwingine zaidi. Hata hivyo, wamiliki wamevutiwa sana na Mjerumani huyu hadi kumpa mkataba mrefu zaidi. Kwenye tenesi, Milos Raonic wa Canada ameingia kwenye hatua ya fainali ya michuano ya Wimbledon baada ya kumchapa Roger Federer wa Uswizi. Raonic ameshinda kwa seti 6-3, 6-7, 3-7, 4-6, 7-5 na 6-3 na kuwa Mkanada wa kwanza kuingia fainali. Wakati huo huo, Mwingereza Andy Murray amemchapa Thomas Berdych na kujikatia tiketi ya kuingia fainali kwa mara ya tatu mfululizo kwenye michuano ya Wimbledon. Mchezo wa fainali utapigwa hapo Jumapili mjini London. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu kufikishwa mahakamani na ni kuhusu swala lile la kutoruhusu watoto kuolewa mpaka wafike umri wa miaka 18. Tryphon Stanislaus Raphael wa Chato, Tanzania anasema pongezi kwa mahakama kuu kwa kutoa tamko hili juu ya ndoa za utotoni. Kiukweli tatizo la ndoa za utotoni hapa Tanzania limekuwa ni janga la kitaifa. Isaya Sambo Mpenda wa Dodoma anasema sawa, mahakama tuzipongeze kwa hatua walizofikia. Na vile vile Aled Herman wa Ngara, Kagera anasema ni jambo zuri kwa Mahakama Kuu ya Tanzania kuweza kulitambua hilo. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter na vile vile Facebook. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.